Serikali ya awamu ya sita imetoa bilioni 1.9 kwa lengo la kuvusha maji baharini umbali wa kilomita 7 kutoka kisiwa cha Mafia kwenda kisiwa cha Jibondo. Mradi huo umekamilika mwaka 2020 na kunufaisha zaidi ya wananchi 4,000 wa kata ya Jibondo ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakitumia gharama kubwa kufuata maji ng'ambo ya pili na kwa gharama kubwa. Leo naibu waziri wa maji Mary Prisca Mahundi amefika kisiwa cha Jibondo kwa lengo la kukagua mradi huo na kuwataka wananchi wa kata ya Jibondo kuendelea kuutunza ili kutumia kwa muda mrefu, pamoja na kuahidi kutatua changamoto ndogondogo zinazowakabili kadri awezavyo.
Mama Samia akafanya makubwa kwetu. Kwetu shughuli ya maji ilikuwa nzito, tulikuwa tunategemea malambo, lakini leo hii na sisi tunafungua koki. Jamani, Mheshimiwa Samia ametisha, uongo? Dr. Samia oye! Mageuzi makubwa kwenye mradi wa maji tumeyaona, si ndio jamani? Lakini namna gani ya kuweza kutekeleza azma ile njema ya mama yetu mpendwa Samia ni pale tunapokuwa na viongozi wazuri. Maana vitongoji 6 vichotea maji 20, jamani, Mungu atupe donda la pua tukose kufunga bandeji. Eti vitongoji 6 vichotea maji 20, maana yake nini? Tayari huduma imeweza kutusogelea, imetawanyika pote. Ili ni la kujipongeza.
Kabla ya hayo, mkuu wa wilaya Mafia Zefania Sumaye amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwatatulia changamoto ya maji wananchi wake kwa kushirikiana na Wizara ya Maji.
Kisha huduma za kijamii zinawafikia Watanzania wote mahali popote walipo, zinaonekana kwa vitendo ukifika katika kisiwa hiki cha Jibondo, kwa kuangalia jinsi ambavyo serikali imeweza kufanya mambo mengi ikiwemo katika utoaji wa huduma za jamii. Hapa tuna shule ambayo ni nzuri, tunasema wilaya hii tunaweza tukakosa shule nzuri namna hiyo, lakini ipo katika kisiwa hiki. Hapa tuna miundombinu mizuri kama ambavyo tumeona maji yamevushwa bahari kilomita zaidi ya 7. Hizi ni jitihada zenu Wizara ya Maji, lakini jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma kwa jinsi ambavyo anastahili.
Katika uzinduzi huo, viongozi mbalimbali wameshiriki na kutoa pongezi zao kwa serikali sambamba na kuiomba iwasaidie upatikanaji wa vifaa vya kuunganisha maji kwa kila mwananchi ili waweze kunufaika zaidi na mradi huo, pamoja na kueleza adha walizokuwa wakikumbana nazo kabla kukamilika kwa mradi wa maji kata ya Jibondo.
Na gharama ya maji ilikuwa ni kubwa, kwa maana wakati haya yakikauka maji yalifuatwa kule tulikopandia boti sehemu inaitwa Kibutende, yalikuwa yanauzwa kati ya shilingi 700 mpaka 1500 kwa ndoo ya lita 20, ukilinganisha na sasa ambapo bei ya serikali imemuongozwa ni shilingi 40. Mheshimiwa Waziri, huu mradi una miundombinu kama ifuatavyo. Kulikuwa na ujenzi wa mitambo ya kusukuma maji ambayo ipo eneo la Kitame, ufungaji wa mitambo ya kusukuma maji, ulazaji wa bomba baharini katika urefu wa mita 5800 na nchi kavu mita 2000 ambayo inatengeneza zile mita 7800 yenye kipenyo cha nchi 2.5 mpaka nchi 2. Ujenzi wa tenki la ujazo wa lita 75,000 juu ya mnara wa mita 9 mahala tulipo. Ulazaji wa bomba za usambazaji maji katika urefu wa mita ni 3089 yenye kipenyo kuanzia nchi 4 hadi nchi 1.
Na mradi huu ni miongoni mwa miradi ya mfano ya maji. Kuvusha maji kilomita 7.2 mpaka kuja kwenye kisiwa hiki, maana yake ni nia njema ya serikali kwa wananchi wa Jibondo. Lakini mradi huu umegharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 1.9 mpaka unakamilika. Na wananchi wameupokea kwa faraja sana mradi huu. Ziko kazi ngumu zilikuwa zinafanyika hapa za kutengeneza njia za maji kwa kuvunja mawe, lakini wananchi hao walifanya kazi kwa moyo mmoja. Kabla ya mradi huu tulikuwa tuna marambo yetu hapa yale pale, ilikuwa tunategemea maji ya mvua wakati wa masika yajae mle ndio wananchi wapate mle maji ya kunywa na ya kukoga. Lakini uwepo wa mradi huu tumewapelekea wananchi wetu kupata sasa maji safi na salama ambayo yanaenezwa kwa mazingira ambayo watu wa maji wanayasimamia kwa kisiwa chote hiki cha Jibondo.
Mama Samia Suluhu Hassan kwa mradi huu mkubwa na wa ukombozi ambao umefanyika katika Eneo la Jibondo. Mtu ambaye anatusikia leo hii ambaye haijui Mafia anaweza asielewe sana. Kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, kabla ya mradi huu wananchi walikuwa wanatumia muda wao mwingi sana kufuata maji na afya zao zilikuwa sio barabara sana, kwa sababu maji ni uhai. Bila maji hata uhai wa eneo lile inakuwa sio mzuri. Kwa mradi huu wa maji tunashukuru sana. Shida iliyobakia ni hii ambayo amesema Mheshimiwa Diwani kwa niaba ya wananchi, vile vituo 20 sasa viongezeke ili sasa kila mtu wa kijiji hiki na hususan wa kata hii nzima kwamba yale maji yamfikie kwa hatua za karibu zaidi.
Kwamba tuna changamoto kidogo katika mradi wetu. Kikubwa kwa maana kwamba gharama ya vifaa ambavyo kuunganisha maji katika majumba. Vifaa vile tunanunua Kilindoni, sasa ni bei kubwa zaidi. Sasa kama wizara ingalikuwa na uwezekano kidogo wakatuwekea fungu, yani vifaa vile viletwe hapa tununue kwa bei rahisi, lakini sio bure. Na pia katika huduma ya kuunganisha maji, kama ipo uwezekano basi tuunganishwe bure maji ili kasi iendelee zaidi, kama vile Mama Samia Suluhu Hassan anavyoeleza kwamba kumtoa ndoo mama kichwani.
Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.
Baba, usiwasubiri hawa, si tutangulie.